Mwingine. Huyu mwenye aliachiwa naye anaenda tafuta mwingine. Ndio mambo inakuwa hatari. Mwanamke yeye peke leo anaenda kuchumbia mwanaume na anamleta na vile balimwacha sasa kweli hivi baliacha ndio nitawaonyesha kama niko mwanamke. Naye anaenda kutafuta wake mwanaume anamleta.
Mm. Mm.
Ile divorce zinaendelea na shetani anapenda kwa sababu iko anatenganisha watu, iko anatenganisha watu.
Mm.
Wale wenyewe walitengana, alikuwa bibi na bwana na anaoa mwingine na mwingine anaolewa, yani wanajifungia mlango wa kwenda mbinguni. Haiko Mungu ndiye anayefunga, wao pekee wanajifungia mlango wa kwenda mbinguni. Lakini Biblia inasema tukeshe, tubakie katika kusoma neno la Mungu ama kufuata neno la Mungu jinsi linasema, na tuombe Mungu. Na hiyo haiko aseme tu kulalamika tu njiani huko naomba, hapana. Maombi ya ndani inahitajika kwenye huo fasi kwenye utashindwa kusema, lakini ndani uko na dhamiri zako ziko zinajipatanisha na Mungu. Unaweza kuwa uko mkazi, uko natembea, uko nafanya kazi nyingine, wenyewe na mwenyewe uko naye hatajua kama uko maombi, kama uko na kesha. Ile ndani mtu unaendelea kujitakasa, ndani unaendelea kuonyesha Mungu ama mahitaji yako, unaendelea kujipatanisha na Mungu na kumuonyesha, ili akifika, kwa sababu hakuna mwatajua. Yesu akifika akutane tumekesha.
Mm.
Tukeshe kwa sababu hatujue siku wala saa. Hakuna mwenye atajua, au mhubiri au nabii, hakuna mwenye atajua. Hiyo siri ni siri ya Mungu peke yake, ya kujio wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm.
Basi kwa mwisho neno la Mungu na mimi nawauliza sasa, sisi tunakesha namna gani?
Mm.
Leo watu wengi wanakesha kinyume ya neno la Mungu. Wanakesha katika tamaa zao za mwili, wa mambo ambayo Mungu anasema wafanye hawapendi kuifanya.
Mm.
Manabii wa uongo wamekwisha kuwaingilia. Leo tunaona namna gani watu wamevaa ovyo ovyo, hawajistiri, nyele kusuka njo, makeup kugeuza mwili njo, lakini hiyo iko kinyume ya Injili. Unaona watu kabisa jinsi wanatia mapambo ambayo ile ritme ya Yezebeli, watu wanajifanya hivyo. Hiyo yote ilitoka kwa Yezebeli, lakini wanaendelea.
Mm.
Tujikaze, tushike neno la Mungu, na Mungu abariki haya maneno. Amen. Tunaenda kuomba Mungu.
Amen.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, hii ujumbe ambayo inafika na kila mtu ambaye anataka kutengeneza, wewe unamjua. Bwana, uwezeshe kila mmoja wetu aweze kujitayarisha. Hatujue siku wala saa ambayo utakuja. Wewe Mungu unatayarisha peke yako ambayo siku ukombozi wetu itatimilika. Na sasa tunaomba Bwana utuwezeshe kukesha. Asante Mungu kwa sababu unasikia maombi yetu, na wale ambao wanahitaji matengenezo, Bwana uende kuwasamehe na watie nguvu ya kushika neno lako. Asante kwa sababu utafanya hivyo kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu msimamizi.
Amen. Eh.
Kilunga, tunakuomba uombee mahitaji.
Mm.
Simama uombee mahitaji ya
Ndiyo. Ndiyo, Mungu mtakatifu, tunasema asante. Mbele ya yote tunasema asante kwa neno la siku ya leo, kwa kuwa ni neno linalotuhusu sisi wanadamu kwa kuweza kujitayarisha.
Mm.
Bwana, tuambia tukeshe, tukeshe tu katika kukukumbuka wewe, tukeshe katika kujua amri zako, tukeshe tukijua matendo yako mazuri.
Mm. Mm.
Bwana, utuwezeshe. Sisi wenyewe hatuwezi Bwana, ila pamoja na wewe Mungu, Roho wako tutaweza. Mungu Baba, umetujua kabla msingi ya dunia.
Mm.
Tunayo mahitaji mbalimbali, na nani atakayetujibia kwa mahitaji yetu?
Ndiyo.
Haiko mwanadamu,
Ni wewe tu.
Hakuna.
ni wewe Mungu mzima, kwa kuwa wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Utuwezeshe Mungu, utuongoze. Jibia mahitaji ya kila ndugu, jibia mahitaji ya kila dada, jibia mahitaji ya wana wako wanaokuomba, wale wanaokuita. Bwana, usikose kuwaitika. Utuwezeshe Mungu.
Asante.
Kuko mahitaji mbalimbali, wenye kuwa gerezani Mungu, wenye kuhitaji uzazi, wenye kuhitaji uponyaji.
Asante.
Magonjwa ya dunia hii yamekuwa ya kusumbuana Bwana. Kuko magonjwa yanayoshindikana hata kwa waganga wa dunia hii, lakini tunajua kama wewe ni zaidi ya waganga wa dunia hii.
Asante.
Wewe unaganga bila kidonge wala shindano. Mungu pia ututendee kadri ya mapenzi yako. Baba, umejua mahitaji ya wana wako, wewe binafsi utayashughulikia Mungu.
Yesu Kristo.
Yote tunayakabidhi wewe kwa siku nzima ya leo. Utazidi kutuongoza, utazidi kutushindia. Naomba katika lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen, amen. Mungu atupe sifa na ni vizuri.
Amen.